Naam, msikilizaji wa kipindi cha Fahamu Haki Zako, karibu katika kipindi hiki ambacho hukujia muda kama huu, na kipindi hiki kinafadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na kipindi hiki kinaletwa kwako nami Mohamed Hamad nikishirikiana na wadau wangu ama wageni wangu ambao leo tutakuwa nao kwa pamoja. Kubwa zaidi tunataka kuangalia kwamba kwa nini watu wanajichukulia sheria mkononi? Kwa nini watu hawafuati sheria pale wanapokuwa wamekumbwa na tatizo fulani? Lakini mwisho wa siku mtu anaamua kuchukua sheria mkononi. Yako madhara makubwa yaliyopata kujitokeza siku za hapo nyuma na hata hivi sasa, lakini wengi wanashindwa kufahamu kwamba kwa nini inafika hatua hiyo. Leo tutakuwa na mwanasaikolojia ambaye atataja jina lake hapa katika kipindi hiki ndani ya dakika 30, lakini pia tutakuwa na Abbas Famau, ni mdau wa maendeleo Kiteto. Juu ya hili atatusaidia pia kuona ni kwa namna gani hali kama hii inaendelea kujitokeza. Lakini pia tutakuwa na Thomas Sebastian Njama, yeye pia atatupa uzoefu wa namna gani ambavyo vitu kama hivi vinapojitokeza ni hatua gani ambazo wewe msikilizaji unaweza ukachukua ili mwisho wa siku ukaondokana na. Lakini pia tutakuwa na mdau mwingine ambaye pia huyu ni kiongozi wa dini. Yeye atatuambia kwa upande wa dini, imani, wao wanachukuliaje hii hali ya kwamba watu kuchukulia sheria mkononi, na si tu kujichukulia sheria mkononi kwa maana ya kumpiga mtu, hata kule kujidhuru mwenyewe kwa maana ya kujinyonga au kukata mifugo au kuamua kulisha mifugo kwenye shamba la mtu ni taratibu ambazo zinakatazwa kabisa kisheria. Naam, tuanze tu na Bwana Kitundu, habari za saizi?
Salama.
Tunazungumzia habari ya watu kujichukulia sheria mkononi. Hebu tuende tu moja kwa moja kwa hatua hiyo kwamba kwa nini watu wanajichukulia sheria mkononi? Wewe ni mwanasaikolojia, ni kitu gani ambacho kinakosekana mpaka inafika mahali mtu anafanya hivyo? Karibu.
Asante. Kisaikolojia yako mambo mengi sana ambayo yanasababisha au yanapelekea mtu kuweza kujichukulia sheria mkononi. Kwa mfano, kimsingi inasadikika kwamba kisaikolojia mtu yoyote ambaye ameweza kupitia jambo fulani ambalo lina maumivu ana tabia ya kutamani mwenzake pia kupitia tabia au hali kama hiyo ambayo ameshawahi kufanyaje kuipitia. Kwa hivyo basi, pale ambapo mtu imetokea labda let's say amepitia changamoto fulani, anakuwa na tabia fulani ambayo anatamani mtu mwingine awaye yote apitie hiyo hali ambayo yeye anaipitia. Kwa hiyo ndio maana mtu anaamua kuchukua sheria mkononi, aidha kupiga au kufanya jambo lolote ambalo sio zuri kwa hali kama hiyo.
Naam, tunaona kumbe sababu ya mtu kujichukulia sheria mkononi ni kwa sababu yawezekana huyo mtu aliwahi kutendwa, aliwahi kupata changamoto hiyo, kwa hiyo anatamani pia na mtu mwingine apatwe na tatizo kama hilo. Njama, habari za saizi?
Mzuri, habari za shughuli.
Salama kabisa. Tupo katika kipindi hiki tukiangazia, tukitazama suala la watu kujichukulia sheria mkononi. Tunaona ni ukiukwaji wa sheria. Wewe ni mtunzi wa vitabu, kwa elimu na fursa hiyo ulionayo na upana wa masuala kama haya, hivi kwa nini mtu anajinyonga?
Asante ndugu mtangazaji na ndugu wadau wenzangu ambao tuko kwenye hii meza ya mahojiano. Ni kwamba kuna sababu nyingi, lakini tuchukulie sababu kuu mbili kama alivyosema mtaalamu wa saikolojia. Kwanza ni kama vile mtu alikuwa ametendwa akawa ameweka kwenye moyo kwamba itatokea siku moja naye atafanyia mwingine hivyo. Lakini la pili ni ukosefu wa yani mtu anaamua kwamba kwenda kujinyonga ni kushindwa, ile kukosa kujizuia, kwamba kukata tamaa. Mtu anaamua afanye vile kwa sababu anaona hamna jinsi mimi niweze nikufanikiwa kwenye maisha, aidha labda nilikuwa nadaiwa, hakuna jinsi ya mimi kulipa deni, ama kuna bwana mmoja ambaye labda amenisingizia jambo na mimi sikulifanya, hakuna jinsi ya kukwepa hili, mimi naona ni afadhali nijitoe kwenye hii dunia, ndio nimemaliza. Na hata ukija kwenye maadili sasa, unakuta mtu anasema afadhali nife nijipumzikie zangu, akiwa na maana kwamba akifa kule kuna mahali pa kupumzika.
Naam, hebu turejee kwa viongozi wa dini. Mtu anaposema kwamba bora nife, hili jambo linaweza likawa nimeachana nalo, kiimani limekaaje? Abushir, karibu.
Nashukuru kwa sababu nilikuwa nasikiza wadau wenzangu wakichangia hilo.
Swala lililokuwepo ni kwamba watu wengi wanajaribu kuchukua hatua kwa mikono yao kwa ajili ya kusema kwamba wamekata tamaa, lakini pia inategemea na haswa wale viongozi wao. Inawezekana mtu kaenda kila mahali kutafuta haki yake na ile haki hakuipata. Kaenda kwa mwenyekiti wa kijiji, kaenda kwa balozi, kaenda kwa mkuu wa wilaya, kaenda kwa mkuu wa polisi, kila mahali alipokwenda hakupata ile haki. Sasa anafika mahali anaona kwamba matokeo yake kwamba anaona kwamba mimi sasa afadhali nifanyaje? Nijiue. Kwenye sheria ya dini kujiua ni swala ambalo halitakiwi, kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba mwenye kujiua na kitu basi siku ya kiyama ataingizwa motoni na kile alikuwa amejiulia na kile kitu. Kwa hiyo kikubwa ni kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Kama ni kiongozi ajue kwamba kapewa uongozi awaongoze watu, ahakikishe wale watu ili watoke kwenye hayo matatizo wapate haki, wapewe haki zao. Huenda haya masuala ya kujiua, kukata ng'ombe mashoka, mapanga, haya yakawa yameondoka kwa sababu watakuwa wanapata haki zao.
Mapanga.
Kila anayefanya makosa atawajibika kwa kosa lake. Bila ya kufanya hivyo, haya yataendelea na yataendelea na yatakuja makubwa kuliko haya.
Naam. Unataka kusema kwamba maamuzi ya watu kujichukulia sheria mkononi yanachangiwa na viongozi kutowajibika?
Viongozi lazima watakuwa wanawajibika kwa sababu hawatekelezi wajibu wao.
Naam. Abbas Famau, wewe ni msaidizi wa kisheria na mara kadhaa umekuwa ukitoa elimu ndani ya jamii kuhakikisha kwamba watu wanapata uelewa juu ya masuala kadha wa kadha. Hebu twende kwenye swala hili la kujichukulia sheria mkononi. Sheria inasema nini?
Ni swala la mada kesi, kwa sababu masuala ya kisheria hayahusishi tu wewe kumuondoshia mtu uhai, lakini hata wewe mwenyewe naye ukijaribu tu hata kutaka kujiua, hilo huwa linakuwa ni kosa. Lakini tuseme tu kwamba kama walivyozungumza wenzangu, kuna swala zima ambalo linapelekea haya mambo kuwepo, na tunazungumza tukiwa Kiteto na nafikiri ni sehemu ya Tanzania, na kama tunavyofahamu kwamba Tanzania ni nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa na ni miongoni mwa nchi zilizoridhia matamko mbalimbali ya haki za binadamu. Na miongoni mwa haki ni pamoja na kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata stahiki yake ili kuweza kwenda sambamba na yale makubaliano au ule mkataba wa kimataifa wa kuhakikisha kwamba nchi inasimamia misingi ya haki za binadamu. Mimi nafikiri ili swala la watu kujichukulia sheria mikononi, swala la uvunjifu wa sheria linatokana na usimamizi tu wa sheria kwa hizi mamlaka. Ni kwamba wakati mwingine watu wanaona kwamba kila wanapoenda mahali pa upatikanaji wa haki, zile haki zinakuwa hazipatikani. Kwa hiyo anaona sasa nitaenda wapi? Lakini kama ingekuwa kuna vyombo vya usimamizi wa sheria ambavyo viko huru na vinatoa haki, basi sidhani kama hawa watu wangeingia katika swala la kujizuru au kuamua kujiondoa uhai. Mimi nadhani hii ni nafasi pekee za vitu viwili. Kwanza, mamlaka za serikali, kwa maana kuanzia ngazi ya chini, lakini hata viongozi wa dini naye wahusike basi katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza mioyo ya watu, kwa sababu viongozi wa dini kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza mioyo ya watu ili iamini kwamba kuna maisha baada ya haya.
Msikilizaji wa kipindi cha Fahamu Haki Zako, kipindi hiki kinafadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hapa nchini, Legal and Human Rights Center. Na kubwa zaidi ni kufanya wewe msikilizaji unayetusikia hivi sasa uwe na uelewa kutosha juu ya haya ambayo tunayazungumza. Na kwa leo tunazungumzia kuhusu swala zima linalo gusa wananchi kujichukulia sheria mkononi. Masuala haya yamekuwa yakitokeza sana hapa Kiteto. Watu wanajizuru, watu wanafanya maamuzi magumu yakiwemo yale hata ya kukata mifugo, kulisha mashamba ya kulima. Ni mambo kati ya yale ambayo yamekuwa na changamoto kubwa sana hapa Kiteto.
Kwa dakika 30 tunajaribu kuzungumza kwamba je, ni kitu gani kilichokosekana mpaka mtu aamue yeye kufanya hayo, ili hali iko sheria, kuna sheria zinazosimamia hayo. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kazi yake ni kuhakikisha kwamba wewe msikilizaji uwe na uelewa kutosha nini jukumu lako katika hili, ili mwisho wa siku basi sheria isivunjwe. Kitundu, tunaona viongozi ama umewasikia hawa wadau wameeleza hayo. Nafasi yenu nyinyi kama wanasaikolojia ni ipi kuhakikisha kwamba hawa watu wasijichukulie sheria mkononi? Karibu.
Asante. Sisi kama psychologist au wanasaikolojia, jukumu letu ni moja tu la kutoa elimu, lakini pia kuweza kuwafundisha au kuwaelimisha, kuwaambia watu ukweli juu ya yale wanayosibu, kwa sababu haya mambo yote chanzo chake kikubwa ni malezi. Yaani kuanzia msingi, jinsi tunavyolea familia zetu, watoto wanavyokuwa, wanakuwa katika misingi ipi. Tabia ya mtu inatokana na malezi. Sasa mtu paka anaamua kuchukua hatua labda ya kujidhuru au ya kumdhuru mtu mwingine au ya kufanya jambo lolote ambalo ni kinyume na sheria. Mara nyingi hiyo inatokana na kwamba tayari ule ufahamu wake au jinsi anavyofikiri unakuwa umeathirika au umeharibika kutokana na mambo fulani fulani ambayo anayapitia. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu labda amepitia changamoto labda za kifamilia, aidha uchumi umekuwa mbovu kwake, hali imekuwa ngumu ya maisha, kuona inaathiri ule utendaji wake, tabia zake zinabadilika na anakuwa kama mnyama. Yote haya ni matatizo ya kisaikolojia, ambapo endapo wananchi au jamii itafahamu umuhimu wa wanasaikolojia na kuwatumia waweze kusaidiwa kutatua changamoto ambazo wanazipitia, inaweza ikasaidia kupunguza au kuondoa kabisa matatizo ambayo yapo katika jamii.
Hivi kwa hapa Kiteto kuna wanasaikolojia zaidi ya 3, 4, 5 na mnatumika kikamilifu?
Yes, wapo. Uzuri wa wanasaikolojia, mara nyingi psychologist ni kama daktari. Sisi waga mara nyingi hatumfuati mtu, ila watu wanatakiwa waje. Kwa hiyo bado kuna hali ya jamii kutokujua au kutokuelewa au kutokutambua umuhimu wa saikolojia. Kwa hiyo mimi kama mwanasaikolojia naweza nikaona kabisa kwamba una tatizo, lakini sitaweza kuambia kwamba una tatizo hili unless otherwise either jamii au mtu fulani aweze kukuambia bana, wewe una tatizo hili hapa, au muone mwanasaikolojia, au basi yeye mwenyewe aweze kuona kabisa kwamba sasa hivi naona kama mwenendo wangu, tabia zangu, hali yangu fulani, kuna mambo fulani ambayo sio ya kawaida, naona namna yangu ya kufikiri imebadilika, aweze kufika mwenyewe kwa mwanasaikolojia ili aweze kusaidiwa.
Kama hana uelewa wa swala kama hilo unalozungumza, nafasi yake au atawezaje kusaidika na hakuna mtu mwingine aliyepata kumfuata na kumweleza kitu cha namna hiyo? Huoni kwamba anaweza akaathirika, pamoja na kwamba wewe utakuwa unaona kabisa kwamba huyu mtu anahitaji kusaidiwa?
Yes, kimsingi kuna jamii ambayo inamzunguka, kuna ndugu, kuna jamaa, kuna marafiki. Hao ndio wanatakiwa kufanyaje? Wanatakiwa kuweza kumsaidia ili aweze kufika kwa mtaalamu wa saikolojia.
Naam, lazima ufike kwa mtaalamu wa saikolojia ili aweze kukusaidia pale utakapokuwa umepata changamoto. Thomas Sebastian Njama, ulitunga kitabu na moja ya lengo ni kuelimisha jamii wakati ule juu ya jambo uliopata kujitokeza. Hufikiri kutunga kitabu kuhusiana na madhara yanayoendelea kujitokeza hapa Kiteto, hasa ya watu kuchukulia sheria mkononi, kukata mifugo, kulisha mashamba ya watu, watu kujinyonga na hata kujidhuru kwa namna yoyote ile, ili mwisho wa siku watu wapate uelewa huo. Thomas Njama.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza ni washukuru wote, yani mmenipa mwanga kidogo, mmenifunza mambo fulani muhimu sana. Lakini niseme kwamba haya mambo yamegawanyika katika sehemu kuu nne. Kwanza, hii mwanasaikolojia anachokiongelea tungekuwa ni labda tafsiri tu kidogo, watu huku vijijini kweli ni watu muhimu sana, kwamba jamii kubwa imepatwa na msongo wa mawazo, na huo msongo wa mawazo ndio sasa wakija hao wasomi sasa wanatuambia hiyo ndio psychology. Sasa huu msongo wa mawazo unaanza kwanza, na hata labda nashauri nini, kwamba kwa sababu hakuna elimu rika, ndio tunakuja kwenye jamii zetu sasa, kwamba rika fulani kuna jinsi ambavyo unapeleka yale mapokeo kwenye lile rika kulingana na rika. Unafika unakuta vijana unaambia vijana habari ya saa hizi, mnajisikiaje? Wanasema huyu dingi katoka wapi? Kwa hiyo lazima uende kirika lenye oya ni aje washikaji, Hapa vipi? Ah, iko poa. Aise, namna gani mwanangu? Wewe unamsikia jamaa jana alitaka kujidedisha mwanangu. Ah, yule noma. Kwa nini anajidedisha mwanangu wakati maisha tu ni kutembea tu kama hapa vipi namna gani unatambaa? Sasa ile ni katika kumuelimisha vijana, yani watu wa rika hilo, kutoa rika na ile jamii yenyewe
Kutoa elimu kulingana na tunaona jamii ya kifugaji Maasai wana marika. Unataka kusema kwamba wao wamefanikiwa katika hili?
tu. Kujifunza mazuri sehemu yoyote sio baya. Baya ni kujifunza mabaya. Jamii ya Kimasai kwenye hilo wako vizuri, na jamii zingine basi ziige, kwa sababu jamii ya Kimasai unapokwenda kwenye rika, unapoenda kutoa habari fulani, unaenda kulingana na rika lenyewe, kwamba kunaweza ukaenda ukambebesha. Na sasa ndio jamii sasa inavyoumia. Kijana anaingia kwenye mtandao, anabebeshwa mambo makubwa sana ya kwenye mtandao ambapo hata umri haujafikia. Lakini wenzetu wale wa Masai, ile jamii ile kwenye hiyo society yao, jamii inaelimishwa kulingana na rika. Wako Layoni, wako sijui wana kabla hujafika nani Morani, kuna hapo katikati sijui wanaitwa nani, Nyangulo, alafu unaenda Morani, unaenda na wazee hivyo hivyo.
Nyangulo
Jamii iko ile society imejipangia utaratibu ambao ukiufuata ni kama elimu za dini. Sasa tunakuja kwenye elimu zenyewe. Sasa hapo napo kuna mtihani. Unaweza ukaenda msikitini ukaja ukaambiwa katika tukio lilofanyika juzi la kulawiti, ustazi naye anahusika, mchungaji naye anahusika. Sasa unajiuliza kama hivyo ndivyo, vipi tunatoka hapa? Lakini ukienda hizo kwenye hizo mada unakuta wanasema, najaribu kufuatilia na hiyo ulichoniambia ni hoja, kwa sababu kutunga kitabu sio kitu cha siku mbili. Lakini wanasema hivi, yeyote aliyetaka kujinyonga alafu mkamzuia bado atajinyonga. Aliyetaka kujizuru kwa kunywa sumu alafu nani bado atafanyaje? Ile atarudia. Kwa sababu sasa ndio tunakuja kwenye imani ya dini kwamba mawazo ya yeye kufanya kitu kibaya kesha ingiwa na adui mbaya ambaye ni pepo kwa Wakristo, shetani kwa Waislamu. Sasa katika mazingira yale ndio tunarudi sasa kwenye wazee wetu, kwenye nani za kiroho, elimu za kiroho. Sasa elimu za kiroho zinakujaje? Kwamba wale mashehe, wale wachungaji kwenye misikiti na makanisa, kwa kupitia hizi hizi elimu rika, kwa kule kuna vijana wamesoma, wanajua mambo ya dini, kuna watu wazima. Kwa kupitia hizi elimu za rika waanze kuwasaidia wanasaikolojia. Kabla mwanasaikolojia hajaja, wao ndio waanze, bwana, kufanya hivi ni dhambi, ukifanya hivi utaenda peponi, utamuona Mungu, utafanya hivi, kwenda kutamani mali ya mwenzio ambayo sio yako naye ni dhambi, kutaka uwe tajiri kwa wakati mmoja naye ni dhambi. Unapokuwa umemfanyia mambo yote hayo, mwanasaikolojia anakuja kumalizia tu. Lakini tukifikiri kwamba wanasaikolojia waanzishe sasa ni kama madawati ya polisi, inakuwa ni ngumu kidogo.
ya polisi ya jinsia.
Inakuwa ni ngumu kwa sababu kwanza ni wachache kwenye nchi, wasomi hao ni wachache, na hata hivyo anapotoka tu aende kwenye jamii tu isiyomjua aanze kusema mambo ni kama dawati la kijinsia, hawatamuelewa.
Sawa. Naam. Tumesikia pande zote zikionyesha kila kundi lina nafasi gani katika hili. Naam, kiongozi wa dini hapa tunaona kwamba nyinyi mna nafasi kubwa. Mnapaswa kutibu mioyo ya watu ambayo imeonekana imejeruhika. Na watu wana imani, wenye imani, watu wanasema kwamba imani ina nguvu. Kwa maana ya uongozi, viongozi wa dini mna nguvu, mkisema watu wanasikia, wanauelewa kutosha katika hilo kwa haraka zaidi. Unajiona kama mtu muhimu katika hili kuondoa adha ama matatizo ambayo yanaendelea kujitokeza, hasa kama viongozi wa dini mnajiona kuwa ni watu wenye nafasi?
Watu wenye dini au watu viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana katika eneo hilo. Lakini kubwa, watu wa sasa hivi sehemu kubwa sana, kwanza hawamuogopi Mungu. Wanaangalia matumbo yao, wanaangalia mambo yao. Mtu anaona kufuata maandiko, anaona ni katika sehemu ya kuchelewa katika maisha yake. Lakini ingelikuwa wanawasikiliza viongozi wa dini wanazungumza nini, viongozi wa makanisani wanazungumza nini kwa ujumla wao, Mambo mengi sana ingekuwa imepungua. Kwa sababu hata maandiko, kwa mfano kuna aya moja ina katika surati Al-Qiyam, anasema Mwenyezi Mungu pale, kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah, msiipendelee sana hii dunia mkaisahau akhira yenu. Hasa ukiangalia umma huu, hata ukiangalia maandiko ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema amaratu ummati baina 60 au 70. Huu umma utaishi miaka 60 au 70. Sasa watu wangelijua kwamba mimi nitaishi miaka 60 au 70. Haina haja ya kufuata haki, kwa sababu baada ya maisha haya kuna maisha mengine Mwenyezi Mungu ameyaweka. Unaposema kwamba wewe umemwasi Mwenyezi Mungu, alafu unataka unamtendea mwenzako vitu ambavyo havipendezi, unategemea eti ujinyonge uende ukapumzike. Ni mapumziko gani ambayo umeandaa wewe ya kwenda huko ukapate maandalizi mazuri wakati wewe huku umeharibu?
Ni mapumziko gani unayotaka uende kuyapata wakati umejikatili, umejinyanyasa mwenyewe ukiwa hapa duniani? Kipindi hewani ni Fahamu Haki Zako, na hiki kipindi kinafadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Kiteto, Haki za Binadamu Dar es Salaam Legal and Human Rights Center. Kubwa zaidi ni kufanya wewe msikilizaji unayetusikia hivi sasa uwe na uelewa juu ya haya ambayo tunayezungumza, na kwa kuwa tunaambiwa yana madhara, sasa ndio uache. Hapa tuko na wadau wa maendeleo tukijadili kuhusiana na swala hili, na hili limekuwa na changamoto kubwa sana hapa Kiteto. Sasa unaona viongozi wa dini wakitimiza sasa wajibu wao kuzuia watu wasijinyonge, wasichukulie sheria mkononi.
Viongozi wa dini wanachukua hatua za kuweza kuwaambia wafuasi wao, isipokuwa nafsi za watu wa sasa hivi zimekuwa ni ngumu kwa sababu ya kuipenda sana hii dunia.
Tunatokaje hapa?
Kutoka hapo kwamba kwanza viongozi wa dini wasikate tamaa, waendelee kuzungumza na kuzungumza misikitini, kila mahali wanapopata nafasi, hata kama kwenye mikutano ya serikali, viongozi wa dini washirikishwe, wawe wanazungumza madhara ya watu kwanza kukata tamaa, madhara ya watu kudhulumiana, ili mambo haya yaende vizuri. Bila ya hivyo itakuwa tunatwanga maji kwenye kinu.
Bila hivyo tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Mwanasaikolojia bila shaka umesikia wadau wameeleza kwamba kila mmoja ana nafasi katika hili. Unaonaje kuhusu swala la kuongeza jitihada katika kuwafanya watu kuwa na uelewa? Kuna namna nyingine ambayo unafikiri mbali na hiyo elimu ambayo ikifanyika inaweza ikapunguza haya madhara?
Kimsingi yako mambo mengi ambayo yanatakiwa yafanywe. Moja, nimesema kwamba lazima turudi kwenye malezi, tuweze kuwalea watoto hao. Hilo kundi ni kubwa sana ambalo linakuwa. Hilo kundi likiweza kusaidiwa, kundi ambalo linamalizikia huku juu litakuwa tofauti kabisa na mfumo ulivyo. Lakini jambo la pili, jitihada ambazo zinatakiwa ziwepo. Kwanza sasa hivi kuna vituo vingi sana vya kisaikolojia vimeanzishwa, watu binafsi wameanzisha mashirika mbalimbali ya masuala ya kisaikolojia, wanatoa elimu, semina mbalimbali. Tuhudhurie, jamii iweze kuhudhuria kwenye hizo warsha, hizo kongamano, ili waweze kupata elimu mbalimbali iweze kuwasaidia waweze kuondokana na changamoto ambazo zinawakabili.
Unataka kusema mbali na wananchi ambao hivi sasa tunaona wanachukulia sheria mkononi, hata viongozi nao wana nafasi ya kupatiwa elimu kama hiyo.
Tena kwa viongozi ni kwa asilimia kubwa, kwa sababu viongozi nao ni binadamu, kwa sababu hauwezi ukasema kwamba wao wanaepuka matatizo ya kisaikolojia au misongo ya mawazo, sijui vitu kama hivyo. Asilimia kubwa mtu anatoka nyumbani kwake ana matatizo chungu nzima, ana migogoro ya kifamilia, anakwenda kazini. Kwa mwisho wa siku yale matatizo anakwenda kuhamishia kwa wale watu ambao tunasema ni weak point, anapeleka yale maumivu yake kwa watu wengine ambao hawahusiki. Kwa hiyo pia viongozi wana kila sababu ya kupata msaada hasa wa kisaikolojia.
Na wakati hayo unasema unafikiri sasa wanatambua kwamba kuna hicho nacho wanatakiwa ukiongeze?
Ndio, wanatambua hilo, wanalitambua sana. Ni ile tu hali ya kutokujikubali au kutokuamini kwamba ninapaswa kufanya hivi. Unajua kuna ishu ya afya ya akili. Unajua matatizo ya afya ya akili, mtu anajiona yuko sawa lakini sio. Anaona kwamba niko poa, niko tayari niende hospitali nikatibiwe labda malaria, sijui UTI na vitu kama hivyo, lakini matatizo au magonjwa ya akili tunayachukulia poa sana. Lakini hapa tulipo sasa hivi hapa yani tunaweza tukafanya utafiti, lazima kuna mmoja wetu hapa na matatizo ya akili.
Twende hapa kwamba wakati mwingine baadhi yetu huwa tunapenda sifa, mtu akusifie sifie. Hili nalo linaweza likachangiwa na afya ya akili.
Yes, hilo ni tatizo la kisaikolojia.
Basi Abbas, kiongozi au mtu yoyote unasikia kwamba anataka tu aonekane kwamba anafanya vizuri, anafanya vizuri. Nyinyi kama watu wa sheria mnazungumziaje kwamba kiongozi wa namna hiyo kufanya hivyo ni sahihi kwa watu, badala ya wananchi waseme kwamba tumefanyiwa vizuri, yeye anataka kuaminisha watu kwamba hicho kinachofanyika ni sahihi? Huo ndio utaratibu.
Mimi nafikiri mtu anapoitwa kiongozi ina maana ni mtu ambaye anatoa mwelekeo, na nafikiri kuna haja sasa ya viongozi kujitathmini kwamba unapokuwa katika nafasi fulani hakikisha kwamba unakidhi yale mahitaji ya wale unaowaongoza, lakini ukikaa pale kwa ajili ya kutafuta sifa, ndio ile wanasema kwamba unakuwa una wale chawa wako ambao wakikusifia sifia basi wewe unahisi kwamba pale ndio unaongoza. Lakini unapokuwa umekaa mahali lazima uende ukasimamie kile ambacho unafikiri kwamba unaweza ukakiongoza pale. Mimi niseme hivyo kwa sababu huwa nawasikiliza sana watu wa philosophy hawa, watu ambao wana diplomasia. Kuta mtu mmoja anasema kwamba tatizo ni kwamba mioyo yetu ndiyo ina matatizo. Kwamba nilimsikia mmoja anasema ushinde sana nani, uchunge sana moyo wako kuliko vile vipasavyo, kwa maana humo ndani ya moyo ndipo zitokapo chemchemi za uzima. Sasa kwa maneno kama hayo, ina maana kwamba unapokuwa kiongozi jaribu kuangalia kwamba wale ambao unawaongoza nini wanahitaji, lakini vile vile lazima tuhakikishe kwamba tunasimamia yale ambayo tumeyasimamia. Mimi tatizo kubwa ambalo nalifikiri hapa lipo katika sera, kwamba huwezi ukawa na sheria kama hujapita katika sera. Sasa tuangalie zile sera zetu, tufanye mapitio, tuone kwamba kwa sasa hivi zinahitajika, kwa sababu unajikuta kwamba mtu anaongoza kulingana na sera. Tukiangalia wenzangu wamezungumzia masuala ya rika hapa. Rika tunapozungumzia rika na maana ni watoto wenye umri fulani au vijana au inawezekana wakawa ni wazee, lakini tunaona changamoto kubwa sana ambayo inaleta haya yote ambayo tunayazungumza inatokana na lile rika la vijana. Sasa tulikuwa tuna sera yetu wanaita kwenye ile lugha, mimi huwa natumia lugha ya kikoloni, inaitwa National Youth Development Policy, ile sera ya maendeleo ya vijana. Nafikiri iwapo itakuwa imepitiwa upya alafu ikaangaliwa kwamba inakidhi kwa kipindi hichi, lakini kama kuna haja sasa ni vizuri kuiandaa sera ambayo itaweza kudhibiti kwanza haya makundi ya rika, lakini vile vile inaweza ikatusaidia kwamba tukaandaa vijana ambao wanaweza kaja kutusaidia kuwa na taifa ambalo lina amani na utulivu.
Msikilizaji, wakati ni ukuta. Kipindi hiki tulikuwa ndani ya dakika 30 na hatuna muda kutoka hivi sasa au kumaliza kipindi hiki kutokana na kile tu kinachoelezwa tu kuwa wakati ni ukuta. Na njama kwa dakika moja kama si sekunde 30 hivi, nini kauli yako kwa mada hii ya leo?
Asante ndugu mtangazaji. Baada ya kuongea wote tumeongea, tumekuja tumekuta kwamba tatizo kubwa ikiwa sijui malezi mapungufu ndiyo yanakuja kuleta mmomonyoko wa maadili. Yaani hapo shida yote hii ni mmomonyoko wa maadili. Tunataka hatutaki, lazima turudi kwenye jamii, kwa viongozi wa kiroho, si ndio? Waanze kuwaambia vijana wetu na hata wazee kwamba imefika mahali tumuogope Mungu. Hata hao watawala na wenyewe vile vile na wenyewe wana mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo nafikiri tu ili kumaliza jambo hili lote, turudi tulipojikwaa, tuone ni wapi tuanzie ili kumaliza hili tatizo la mmomonyoko wa maadili.
Turudi tulipojikwaa, tumalizie kwa sekunde 3, 4, 5.
Mimi naishauri serikali tu kwamba ishu kubwa ya afya ya akili itiliwe mkazo. Tuweze kuanzisha idara za afya ya akili kwa kila halmashauri na kuwepo na department ambayo inajitegemea ili watu waweze kusaidika, tuweze kuwarudisha watu katika hali ya kawaida.
Unazungumza nini kauli yako ya mwisho kwa siku ya leo?
Kauli ya mwisho ni kwamba ni vizuri watu sasa hivi wakamrejea Allah kujua kwamba baada ya haya maisha kuna maisha mengine mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwandaaji wa kipindi hiki ni mimi Mohamed Hamad. Nilikuwa na Thomas Njama, Abbas Famau pamoja na Bwana Kitundu mwanasaikolojia huyu, lakini pia tulikuwa na Abushir Habib kiongozi wa dini. Ndani ya dakika 30 tukiangazia kuhusu suala la kwa nini watu wanachukulia sheria mkononi. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Nikushukuru wewe msikilizaji ambao tulikuwa nawe toka mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Hadi kufikia hapo niseme tu kwa heri.